E bwana, baada ya mechi za siku hii ya leo, msimamo haujabadilika sana kwa kiasi kikubwa msimamo umebakia kuwa vile vile, lakini umebadilika kidogo kwa sababu pointi, baadhi ya timu zimeongeza pointi na baadhi ya timu pia zimepoteza pointi kwenye michezo ambayo ilikuwa inachezwa siku hii ya leo kwenye ligi ya NBC Premier League Tanzania Bara. Karibu sana tuweze kwenda pamoja mtu wangu, ili kusudi uweze kufahamu mengi zaidi ya kimichezo ambayo imeweza kujiri leo hii. Hii ni Mashushu TV, the brand of East Africa. Msimamo tarehe 23 mwezi wa 12 2023 kwenye NBC Premier League, Azam FC akiwa na pointi 31, lakini Young Africans akiwa nafasi ya pili akiwa na pointi 30, Simba akiwa na pointi 23 pekee kwenye msimamo wa ligi akiwa nafasi ya tatu. KMC FC ana pointi 21 akiwa nafasi ya nne, lakini Singida Fountain Gate ana pointi 20 nafasi ya tano. Coastal Union ana pointi 19 akiwa nafasi ya sita. Dodoma Jiji akiwa nafasi ya saba, yeye ana pointi 18. Namungo akiwa na pointi 17 huku akishika nafasi ya nane. Nafasi ya tisa inashikwa na Tanzania Prisons huku akiwa na pointi 17, lakini Geita Gold FC anashika nafasi ya 10 akiwa na pointi 16. JKT Tanzania pointi 16 nafasi ya 11, lakini Tabora United akiwa nafasi ya 12 akiwa na pointi 15. Ihefu akiwa na pointi 13 nafasi ya 13 pia kwenye msimamo wa ligi, bila kusahau Kagera Sugar akiwa na pointi 13 nafasi ya 14 kwenye ligi. Nafasi mbili za mwisho Mashujaa FC nafasi ya 15 akiwa na pointi 9 pekee, lakini Mtibwa Sugar akiwa na pointi 8. Hawa ndio wakiwa na hali mbaya zaidi kwenye msimamo huu wa ligi. Sijui itakuwaje. Huyu mwenye pointi 8 na pointi 9 hawana tofauti, hawa ni mapacha kabisa, lakini hali ni mbaya sana kwao. Tuendelee kuwaombea, au sio bana? Yes, hii ni Mashushu TV, the brand of East Africa.